Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani. Ramadhani yataka maandalizi, ndugu yangu, na maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuzidisha ibada ambazo alikuwa anazifanya, kama vile matendo mengine yataka maandalizi. Maandalizi ya swala ni wewe kuja msikitini mapema, ukatawadha mapema, ukaingia ukaswali sunna ya kablia, ukaingojea ile swala tu. Hata kama unaingojea peke yake ni maandalizi ya swala hiyo. Maandalizi ya haji, ukaisomea ibada ya hija, masharti yake ni yapi, nguzo zake ni zipi, mambo gani ambayo inatengua hija ya mtu. Kuna haja aina tatu, mimi nakwenda kufanya haja aina gani? Hii ni maandalizi ya haji. Unapotaka kuoa kuna maandalizi, unapotaka kufungua biashara aina yoyote kuna maandalizi, na ibada zingine zote unapotaka kuyafanya yana maandalizi yake. Basi ibada ya saum maandalizi yake ni mtu kuzidisha ibada kabla ya Ramadhani. Maandalizi ya Ramadhani sio mtu kubeba chuma wala kufanya press ups. Hii ina wakati wake, ndugu zangu. Lakini maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuzidisha ibada ambazo anazifanya kabla ya Ramadhani. Ndio unaona ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban, kama anavyoelezea Abdullah bin Umar, kuna baadhi ya masahaba ridwanullah alaihim walikuwa wanaiita hii mwezi wa Shaaban shahrul qurra, mwezi ya watu wanaosoma Qur'an. Walikuwa wakisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Shaaban, na wakifunga sana saumu za sunna, na wakiamka tahajjud, wakiswali kwa wakati, subhanallah, na kufanya khairi zingine, wakijibidiisha sana. Imepatikana katika salafu na salih ridwanullah alaihim, ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban, kuna baadhi ya watu wanafunga biashara zao. Sasa ni wakati wa maandalizi mpaka baada ya Ramadhani. Anajishughulisha na ibada mbalimbali. Hata Ramadhani inapoingia, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yako. Kwa nini sisi wengi wetu hapa hatuathiriki na Ramadhani, ndugu zangu? Ni kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Wengi wetu sisi hapa tunaanza Ramadhani kwa nguvu, na ndivyo inavyotakana kwa kweli, tuanze kwa nguvu na tumalize kwa nguvu zaidi, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho wa Ramadhani. Sasa leo tunaanza kwa nguvu, misikiti inajazana, darsa inajaa, tarawih inajaa, Qur'ani kila mmoja wetu anasoma, mashallah, watu wanajirekebisha tabia zao. Baada ya wiki unaanza kuona watu wanaanza kuzidiwa na nguvu. Ikifika siku 10 watu wameshaanza kuchoka, siku 15 inaonekana.